Bado rais ni rais hadi pale rais mwingine atakapoapishwa kuchukua hatamu, ambapo Rais Uhuru Kenyatta uchaguzi wake ulitupiliwa mbali na mahakama ya juu zaidi nchini. Kwa hivyo ni taarifa ambazo tunafuatilia kwa sasa, lakini moja kwa moja tunaungana naye mwanahabari mwenzangu Jeff Kiriu kutoka jengo la bunge ambako anafuatilia vikao hivi. Jeff, je, Rais Uhuru Kenyatta amefika pale? Manake kulikuwa kuna mkutano mwingine wa IEBC lakini hajaweza kufika pale. Anafaa kuwa pale bungeni kuweza kufungua vikao vya bunge rasmi. Hatua aliyochukua kwa sasa ama tumefika wapi kufikia sasa?
Naam, asante sana Nick. Ilivyo ada ni kwamba bunge inafunguliwa mwendo wa saa 8 adhuhuri, na kutoka kwa sasa ni maandalizi tu ambayo yanaendelea katika majengo haya ya bunge. Kumbuka kwamba Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufungua rasmi bunge hili la 12, bunge la taifa na pia lile la seneti. Awali niliwaona maspika wa mabunge yote mawili, spika wa bunge la taifa Justin Muturi na mwenzake aliyekuwa gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka ambaye hivi sasa ni mbunge, ni spika wa bunge la seneti, wote wakifika hapa kuweza kukagua tu maandalizi yalivyo, tukimtarajia Rais Uhuru Kenyatta kuweza kufika kuhudhuria kikao hicho. Kumbuka kwamba kulingana na katiba cha humu nchini kipengee cha 132, rais yeyote anatarajiwa kufungua bunge la kwanza. Hilo linamaanisha kwamba vikao vyote vinafaa kufunguliwa rasmi na rais, na kwa sasa hoja ama hotuba ya rais ndio kitakuwa kigezo cha mjadala wa mabunge yote mawili kwa siku 4 zifuatazo, kumaanisha ni siku ya leo, siku ya hapo kesho na pia siku ya Alhamisi, pia siku ya Ijumaa, ambapo hoja kuu itakuwa ni kujadili hotuba ya rais, kutoa fursa pia kwa wadau ama viongozi wa bunge, uongozi wa mabunge yote mawili kuweza kubuni kamati tofauti kujadili masala ya bunge ama hoja kuu mle bungeni. Lakini ilivyo sasa ni kwamba jeshi la humu nchini linajiandaa. Kumbuka kwamba rais kabla ya kuingia mle ndani anatakikana ama anatarajiwa kukagua gwaride la heshima, kisha akiingia pale ndani ataweza kutoa hotuba yake. Lakini ilivyo sasa, kumbuka kwamba kuna mvutano kati ya chama cha Jubilee ama wabunge wa chama cha Jubilee pia na wenzao kutoka upande wa upinzani, muungano wa NASA, ambao wanasisitiza kwamba hawezi mtambua rais ilivyo sasa. Manake wanasema kwamba ni hadi pale uchaguzi ama marejeleo ya uchaguzi Oktoba tarehe 17 ndipo watakapotambua rais atakuwa nani, na wanasema kwamba hali hii imeweza kuharakishwa sana, na wanasema kwamba ingefaa kikao hiki kiweze kuahirishwa hadi pale uchaguzi ama matokeo ya uchaguzi, marejeleo ya uchaguzi yatakapotangazwa kubaini ni nani atakuwa rais kati ya rais wa sasa Uhuru Kenyatta na mpinzani wake mkuu Raila Amolo Odinga. Na ilivyo sasa Nick, kwenye kikao hiki ama nje ya majengo ya bunge ni kwamba hali ya usalama imeimarishwa. Ni awali niliweza kuona wale maafisa kutoka vitengo tofauti, lakini hii leo ni kitengo cha jeshi la Kenya ambalo litakuwa linakaguliwa, lakini kuna wale tu ambao wanahakikisha kwamba hali ya usalama imeimarishwa. Kumbuka kwamba hapa kuna farasi takriban watano ambao wale wanaohusika nao wanafanya kila hali kuhakikisha kwamba usalama umeimarika. Barabara hii ya Parliament imefungwa, wale wote ambao wana shughuli moja au nyingine hapa itabidi watumie barabara mbadala kuhakikisha kwamba hali ya usalama. Pia kuna wale mbwa wa kulinda usalama watatu ambao nimeweza kuwaona hapa kuhakikisha kwamba kila ama shughuli yoyote na kila mmoja ambaye anaruhusiwa kwenye eneo hili amekaguliwa ipasavyo kuhakikisha kwamba hali ya usalama haiko shwari. Kumbuka kwamba hili ni kikao rasmi cha Rais Uhuru Kenyatta na masuala ya usalama hayawezi kufutiliwa mbali ama hayawezi kutiliwa hamnazo. Hivyo basi kuhakikisha kwamba kila kitu kiko shwari. Tumeona maafisa kutoka vitengo vyote. Upande ule mwingine wa barabara ni kwamba barabara limezuiliwa. Upande wangu wa nyuma ni kwamba maandalizi ndio yanaendelea kutoka vitengo husika, wale ambao watakuwa wanatumbuiza eneo hili na pia wale ambao watakaguliwa ama gwaride litakalo kaguliwa. Kwa sasa Nick, kuna pia mkutano ambao unaendelea kwenye ikulu ya Nairobi, kumaanisha kwamba wabunge wote wa muungano ama wa chama cha Jubilee wameweza kuelekea kwenye mkutano huo kuweza tu kudokezewa ni vipi wataendesha shughuli leo kwenye bunge hii, hasa ikizingatiwa kwamba Wale wadau wa NASA wamesema watasusia mkutano huo, na kuna hoja muhimu ambazo zinatarajiwa kutolewa na rais. Miongoni mwao ni kutoa ajenda yake kwa wabunge kwa miaka mingine mitano. Hilo tu ni iwapo atachaguliwa tena kwenye uchaguzi huo ambao umeratibiwa kufanyika tarehe 17 mwezi ujao. Nick.
Naam, Jeff, tumekuweko Mombasa na Francis Ontomo pale akizungumza na wananchi na wakasema kuwa wanahofia kwamba iwapo Raila Odinga atachaguliwa tena katika uchaguzi wa tarehe 17 mwezi Oktoba, huenda wabunge wakaamua tena kumtimua bungeni. Lakini kuna mambo ama kuna maswala katika sheria ambayo labda yanaunga usemi huu.
Naam, Nick, kwa mujibu wa katiba kipengee cha 145 kuna zile kanuni ambazo zinatoa ama zimeelekezwa hapo kuweza kutoa ratiba ama kuweza kutoa mwelekeo wa iwapo rais anayehudumu anaweza kuondolewa mamlakani. Na miongoni mwa kanuni hizo ni kwamba iwe ni swala la nidhamu, swala la kutumia uongozi vibaya, na hivyo basi kumekuwa na mjadala kuhusiana na iwapo kweli kutakuwa na hoja ya kuweza kumtimua uongozini rais anayesimama, na hivyo basi kuna kanuni hizo ambazo zimeweza kuelezewa kwa katiba, na itabidi wale wote wabunge ambao watakuwa wanataka kumuondoa ama kumtimua uongozini rais yeyote, ni sharti haya yote yaangaziwe. Lakini kuna hoja la thuluthi mbili ambalo ni sharti pia liweze kushuhudiwa ama kuangaziwa, kuhakikisha kwamba zaidi ya thuluthi mbili ya wabunge wanaunga mkono hoja hiyo, ndiposa kuwe na ombi la kuweza kumwondoa rais mamlakani. Lakini kwa sasa Nick, ni kwamba baadhi ya wabunge kutoka upande wa NASA wamesema kwamba rais hajazingatia katiba alivyotamka kwamba wanaweza kumpindua ama kumwondoa mamlakani kinara upinzani Raila Odinga iwapo atachaguliwa kwenye uchaguzi wa Oktoba 17 wakitumia idadi yao bungeni. Kumbuka kwamba ilivyo sasa wabunge wa Jubilee ni zaidi ya 213 tu, kumaanisha kwamba ni wao ndio walio wengi kwenye bunge, mabunge yote mawili, bunge la seneti na bunge la kitaifa. Nick.
Naam, Jeff, ningependa sana kuelewa, manake umetaja kuwa rais katika mambo ambayo atakuwa anazungumzia kule bungeni ni mojawapo ama itakuwa pia anahusisha ajenda yake kwa wabunge kwa miaka 5 ijayo, lakini kama tunavyoelewa kwa sasa ni kuwa Rais Uhuru Kenyatta ni rais wa muda tu. Lakini iwapo atatoa ajenda yake kwa miaka 5 na labda mambo yafanyike baada ya uchaguzi kwamba yeye akose kuchaguliwa kama rais tena katika uchaguzi huo, je, itakuwa na maana gani kwamba kwa sasa anatoa ajenda hii?
Naam, hilo ndo limekuwa kigezo kwa wananasa kwamba rais ama kikao hiki kingefaa kuahirishwa hadi pale itakapobainika wazi ni nani atachukua hatamu za uongozi baada ya uchaguzi mkuu wa ama marejeleo ya uchaguzi Oktoba 17. Na ndivyo basi wanasema kwamba baada ya uchaguzi ndipo wakati ambapo tutajua nani atakuwa rais, na itakuwa ni kinyume ama itakuwa si vyema hivi sasa kwa Rais Uhuru Kenyatta kuweza kudokeza ajenda yake kwa miaka mingine mitano ilhali hawajafahamu fika iwapo upande wa Jubilee ama upande wa Rais Uhuru Kenyatta ndio utakaoibuka na ushindi baada ya uchaguzi mkuu ambao umeratibiwa kufanyika tarehe hiyo 17. Lakini upande wa Jubilee pia ama wadau wa Jubilee wanasema kwamba ilivyo sasa hakuwezi kuwa na pengo kwenye nafasi hiyo ya rais, na wanasema kwamba kwa mujibu wa katiba rais atachukua hatamu za uongozi pindi atakapoapishwa hadi pale mwingine atakapoapishwa. Na ilivyo sasa anasema kwamba kwa mujibu wa kipengee cha 132 rais ana mamlaka kuweza kuhudhuria kikao hiki na kuweza kudokeza ajenda yake kwa wabunge, miswada ambayo wanataka ya waangazie. Kumbuka kwamba kuna hoja pia kuhusiana na mswada wa thuluthi mbili ama gender bill ambayo ndio mojawapo ya miswada ambayo inatarajiwa kuangazia. Pia kuna mageuzi ambayo pia wabunge ni madokezo kuwa wanapania kuwasilisha bungeni kuhusiana na tume huru ya uchaguzi IEBC. Na ilivyo sasa, Nick, ni kwamba nyuma yangu ni maandalizi yanaendelea. Hiyo ni kikosi cha wanajeshi kikosi ambacho kinajiandaa kuweza kukaguliwa ama gwaride lile ambalo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kukagua mwendo wa saa 8:30 ambapo anatarajiwa kufika kwenye eneo ama bunge.
Majengo ya bunge kuweza kuhudhuria kikao cha kwanza kwa wabunge ambao waliapishwa tarehe 31 mwezi ujao, siku moja tu kabla ya uongozi ama kabla ya ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta kufutiliwa mbali na mahakama ya juu zaidi. Na ilivyo sasa, hawa ni wanajeshi ambao wanajiandaa kuweza kumsubiri rais ama kukaguliwa kwenye gwaride hilo ambalo tunalisubiri mwendo wa saa 8:30. Nick.
Jeff, labda mwisho kabisa nikuulize, manake tumekuwa na swali la leo ambalo tunauliza, je, mtazamaji unahisi mbunge wako anafaa kuhudhuria kikao cha ufunguzi wa bunge ambacho kinahudhuriwa na Rais Uhuru Kenyatta baada ya utata wote kwamba Rais Uhuru Kenyatta sio rais mchaguliwa baada ya mahakama ya juu zaidi kutupilia mbali matokeo ya uchaguzi wa Agosti 8. Lakini Jeff, kuhusiana na swala hili, je, kuna hatua zozote zinaweza kuchukuliwa pale mbunge asipohudhuria vikao hivi?
Naam, kwa sasa kulingana na kanuni za bunge, Nick, ni kwamba iwapo mbunge yeyote ama seneta yeyote atakosa kuhudhuria vikao 8, basi huenda akachukuliwa hatua na spika wa bunge, aidha bunge la seneti ama bunge la kitaifa, huweza akatangaza kwamba nafasi hiyo i wazi na basi kuitisha kuwe.
Naam.